Jamani,
Humu tu.
Godi, kiatu changu.
Ah, sio cha kwako, hiki cha Faisali.
Mungu wangu we Godi.
Feitoto. Hili ndo dundo ambalo Feitoto linamfaa.
Umeamua kukizalisha kiatu cha Zai.
Hapana.
Kiatu changu.
Yaani hili ndio dundo linalomfaa Faisal Salum Feitoto. Yaani kapigania sana msimu mzima, amepambana. Kijana wa watu maskini ya Mungu. Faisal Feilan Sufi, unamjua Feilan Sufi?
Godi unachogomesha
Eti anaitwa mchezaji bora wa kizazi hiki wa Zanzibari. Huyu hawezi kuwa mchezaji bora wa Zanzibari wa kizazi hiki. Hiki ndio kiatu ambacho kinamfaa Faisal Salum Feitoto.
Sawa, tuendelee na interview Godi.
Lakini alikuwa anawatia sana pressure.
Jamani. Hapana, hajawahi kunitia pressure mimi binafsi kwa sababu nilikuwa naamini hichi kinachoendelea ni msukumo tu wa zile tabia ambazo zinaendelea za kusema uzalendo, uzalendo, uzalendo. Mimi binafsi yangu, mimi kama Godi Yanga, mshabiki na mwanachama wa Young Africans, siamini kama kwenye football kinahitajika kitu cha aina hiyo. Yaani football inahitaji national team na national team ambayo ndio inasimama kama uzalendo. Lakini tunapokuja kwenye vilabu, vilabu havipaswi kabisa kuwa na uzalendo kwenye utaifa. Vilabu vinapaswa kuwa na uzalendo kwenye ushabiki wa vilabu. Ndio maana unakuta club kama Young Africans ukiitafuta maana yake halisi ni vijana wa Afrika. Vijana wa Afrika maana yake haishabikiwi na Tanzania peke yake. Vijana wa Afrika itashabikiwa na Waafrika wote na itatoka nje ya mipaka ya Afrika. Kama kuna watu wanakubali kwenye ule Uafrika wetu, watakubali kuwashabikia vijana wa Afrika na watakuja klabu yetu ya Young Africans. Tuna matawi sisi Young Africans Zambia, tuna matawi Saudi, tuna matawi Marekani, yataenda kuzinduliwa mtaona. Yaani tuna matawi kila kona ya dunia. Why unatuletea uzalendo kwenye klabu yetu ya kwamba basi mchezaji mzawa basi huyo ndo awe top scorer kama yalivyofanyika kwa George Mpole, kama yalivyotokea kwa kina sijui ilibidi Saido afungamane na Mayele, basi tu kwenye kubalance balance mambo. Ligi inatakiwa kuwa hivi. Anayestahili kufunga anaweza afunge na awe top scorer. Stefano Aziz Ki goli 21.
Na hat-trick anamaliza.
Alafu anamfuatia goli 19 na anamaliza na hat-trick goli 4. Tulianza vizuri kwa kuwatandika watu matano mangapi mangapi mengi mengi tu, na leo tumefunga mengine mengi zaidi magoli 4. Kwa hiyo mimi naamini kwamba uzalendo ni kwenye vilabu, ni kwenye kushabikia timu yako, na sisi kama mashabiki wa Yanga kuonyesha uzalendo tulisema kwamba Aziz Ki alikuwa bado hajasaini, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza hatujaona yani picha ya Azizi amesaini. Yani sisi washabiki wa Yanga mpaka sasa sisi hatuelewi.
Hamjui chochote.
Ili tuelewe tunataka Azizi asaini, na viongozi wametuambia ambaye hajalipa ada wanachama alipe, ambaye hajajisajili kwenye kadi za wanachama afanyaje? Ajisajili, ili tuongeze mzigo. Toplus na Ghalib Said Mohamed, Azizi asaini. Nani hataki hiyo timu msimu ujao? Hapa Azizi, hapa Pacome, hapa Chama, ai,
Hapo nani?
hapa Azizi nani?
Tumesikia Chama. Tumesikia umesema Chama.
Yani hapa Azizi, hapa Pacome, hapa Max Nzengeli.
Tumesikia Chama.
Bwana
Mmenielewa eh?
si Max Nzengeli?
Timu ujao. Baraka Edison Mpenja kama namuona.
Kwani bado mnatamani kuendelea kutoa dozi tu jamani na kuwataka wengine?
Msimu ujao
Lakini bado wanasema mnaendelea kumsajili mdomoni, lakini mwisho wa msimu unapoanza anacheza kule kule.
Chezi kwenu.
waendelee kukalili tu. Waendelee. Si mna kalili. Endeleeni kukalili, ila msimu ujao Baraka Mpenja kazi yake itakuwa moja tu, yao yao kwasi kwake Khalid Aucho. Khalid Aucho anachia kwake Pacome Zouzoua. 1 2 Clatous. Clatous. Yani elewa neno Clatous.
Clatous Chota.
Clatous nenda kwake Aziz Ki, Stefano Aziz.
Chota.
Dube!
Kwa Dube tena.
Nimewahi.
Dube tena.
Yani mimi unajua kuna mambo nayatamani
Kuna Dube kumbe.
msimu ujao. Yani unajua naongea lakini naogopa. Hey.
Bana, msimu umeisha na kila mtu amekaa kwenye nafasi yake.
Yes, msimu umemalizika na kila mtu yuko kwenye eneo ambalo alistahili kukaa tangu msimu unaanza, japo timu moja tu
Yanga alipangiwa ya tatu nakumbuka.
waliopanga walikuwa wamelewa. Yani mtu ambaye alikuwa amelewa kabisa, kaamka na maengova yake ndo aliweza kumweka Yanga nafasi ya tatu. Lakini kwangu mimi naamini timu moja tu ambayo haikustahili kukaa kwenye nafasi ambayo ligi imemalizika. Madunduka. Madunduka hawa Makolo Bwanji, yani kwa namna ambavyo ligi imeendelea, mimi naamini kwangu walistahili kumaliza nafasi ya sita. Yani nyuma ya Coast. Yani Coast wameleta ujamaa hapa katikati. Nikiangalia Singida Fountain Gate ambao walinunuliwa pale katikati, baadaye pakatokea conflict kati yao, baadaye wachezaji wakahama wote wakaenda EF. Ile timu ingeendelea namna ambavyo ligi ilivyokuwa imeanza, naamini wangemaliza pia juu ya Madunduka. Kwa hiyo kwangu naamini timu moja haijastahili kuwepo pale, lakini wale Mtibwa sijui nani huko nyuma huko, wale wote wako sawa sawa, yani walistahili kwa sababu Mtibwa misimu mitatu mfululizo amehengheng kwenye ile nafasi. Yani huyu Kolo kuwa nafasi ya tatu, mi binafsi kwenye football tangu imeanza msimu huu, huwezi kuwa na Chefondo Maloni ukawa na Saido. Hivi wewe umemwona Saido msimu huu? Mmemfuatilia Saido nyinyi?
Hata leo pia sasa
Saido unajua ana goli ngapi? 11. Kwenye goli 11 za Saido, goli 9 penati. Goli 2 ikapiga open play. Hivi kweli timu mchezaji ndo amewapatia goli 11 ndo kawapatia matokeo goli 9 za penati kweli? Alafu hiyo timu unataka kuniambia, hebu nitajie timu nyingine ambayo imepata magoli, mchezaji mmoja akapata goli 9 za penati kwenye hivyo vilabu vinavyofuatia nyuma ya huyo Madunduka au hata mbele ya Madunduka? Hakuna. Kwa hiyo mimi kwangu naamini ile timu kama mchezaji wao mfungaji bora wao yani mpaka sasa hivi kafunga goli 9 za penati, hii timu haikustahili kuwa nafasi ya tatu, walistahili kuwa nafasi ya tano ama ya sita. Kwa sababu Coast golikipa wao ndio anaongoza kwa clean sheet, sio mnalielewa? Na naamini wachambuzi watahama kwenye kiatu, hawa wachambuzi wenu hawa wandondokela watahamia kwenye clean sheet.
ndio kwenye clean sheet.
Mimi sina wajua. Kwani wewe unafikiri chakalao wanaolitafuta sasa chakala gani? Yaani sasa hizi ile michambuzi inayojiita michambuzi ile ambayo haiwezi kupata ajira sehemu nzuri nzuri zenye makoto. Sasa hizi akili zao zote utasikia wakiamka clean sheet, clean sheet, clean sheet, golikipa bora, golikipa bora. Sasa nyinyi amieni. Hatukuamua hata hizo Golden Glove tungeamua leo golini asingekaa Msheli pale. Yaani tungetaka sisi hizo Golden Glove. Saa hizi golini angekaa Djigui Diarra, na tunaamini Diarra angekaa golini na asingepata hata hilo goli moja. Kwa hiyo ni maamuzi yetu, tumeamua tu kunogesha ligi sababu wananchi ndio tunaamua. Hivi hamjawahi kumsikia Mwalimu Nyerere akiwahi kutoa nasaha katika nasaha zake?
Alikuwa anasemaje?
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hamjawahi kumsikia?
Lakini Simba wameangukia kwenye kombe la shirikisho, kombe ambalo nyinyi mnasema kwamba ni kombe la luza, kombe la luza ambalo nyinyi limewapa medali msimu uliopita.
Kombe la luza. Kwanza naomba msikilize Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Ni vizuri sasa wakasikiliza wananchi wanasemaje.
Sisi wananchi.
Msipuuze kabisa hiyo. Na hiyo nasema, nasisitiza,
Mwalimu amesema na amesisitiza.
msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili
Yaani kama kuna timu inapuuza maoni ya sisi mashabiki wa Yanga, wananchi, wasizani kama wanaweza wakapata ushindi. Mwalimu amesema na amesisitiza.
Bwana, sio sauti ya JK Nyerere, JK comedian
Bwana huyu hapa Mwalimu Julius.
vizuri. Sasa wakasikiliza
Huyu. Mnamwona mwalimu?
wananchi wanasemaje.
Mmemwona mwalimu?
Msipuuze kabisa hiyo. Hiyo nasema, nasisitiza,
Huyu baba wa taifa. Maoni?
ya wananchi.
msidhani mnaweza mkapata ushindi mkipuuza maoni ya wananchi, mkasema hili.
Sasa maoni yetu sisi, nataka nitoe maoni ya wananchi.
Kwa nini msipuuzwe?
Mimi kama mwananchi. Makolo Madunduka. Kwanza msimu ujao kocha aendelee kuwa Mgunda na Matola. Maoni yetu sisi sasa, ili wapate ushindi. Wakipuuza watajua wenyewe. Bosi aendelee kuendesha boti kwenye maji, asishughulike na habari za timu. Bosi wao Modeji huyo. Maoni ya wananchi sisi. Na ili waendelee kuwa nafasi ya tatu na ya nne ndio mafanikio yao, waendelee kudili na mambo ya WhatsApp channel, waendelee kudili na Mlima Kilimanjaro kupandisha jezi zao za msimu. Yani hayo yatawafaidisha wao kuwa mabingwa msimu ujao.
Bwana, ujumbe umefika.